Lakini kikubwa zaidi kusimamia mwendo. Mna haki ya kupiga simu kwa kwetu sisi viongozi. Namba za simu za viongozi wote wa Jeshi la Polisi kwenye mikoa yote ziko pale mbele na wanashukuru wamebandika. Mnaruhusiwa kupiga simu kutoa taarifa ya kama gari inakwenda mwendo mbaya, lakini pia kama kuna unyanyasaji kwa abiria. Kuna wakati abiria anaweza akapata shida ya tumbo au akapata shida yoyote ile, akaomba dereva asimame, akatoa lugha mbaya. Kwa hiyo mnatakiwa mpige simu, mtoe taarifa, sisi tuweze kuwasimamia. Lakini kingine, tiketi mtandao. Tiketi mtandao ni serikali imesema tiketi ikatwe mtandao, lakini hapa naona kwenye gari hili watu wengi mna tiketi za karatasi. Huu serikali wanaibiwa sana katika hili, kwamba unapokatiwa tiketi kutoka hapa, kutoka Arusha mpaka Iringa, bei imepangwa na serikali. Ukatiwa hii ni rahisi sana kuibiwa. Kama ni shilingi 6,000 wanakuandikia shilingi 7,000, ina maana wanaiba shilingi 1,000. Lakini ukikata tiketi mtandao utakata tiketi ya pesa ambayo inatakiwa, ambayo serikali imeelekeza. Kwa hiyo ni washauri wananchi ambao mnasafiri kutoka Arusha kwenda Iringa, kateni tiketi mtandao, sio za makaratasi. Kwa maana hiyo dereva wa gari hili na mwenye mali hii ana adhabu ya kulipa serikali. Ukatiwa tiketi sio hii, unatakiwa kulipa shilingi 250,000. Mtu haraka naye, hiyo ni adhabu. Kwa hiyo wewe utakapokubali kukata tiketi ya karatasi, umemsababishia yule hasara ya kulipa serikali faini ya shilingi 250,000 na kuendelea. Kwa hiyo unapokubali kupata hii tiketi, wewe unapata, lakini unalibiwa na yeye atapata adhabu ya kama tulivyomkamata hivi sasa hivi. Atatakiwa asiondoke mpaka alipe hii shilingi 250,000 na kuendelea. Bahati nzuri tuna mtu wa LATRA ambao ni hawa hapa wanasimamia haya masuala ya tiketi mtandao. Kwa hiyo wananchi, nawasihi tukate tiketi mtandao, tuache tiketi za kubambikiwa za makaratasi. Lakini tuna watu wa uhamiaji tuko nao hapa kwenye operation hii kwa ajili ya kuangalia je, abiria waliopo wote ni Watanzania, na kama si Watanzania wanasafiri wana vibali vya kuwepo nchini. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye sio Mtanzania, tueni taarifa ili tujue yuko Tanzania kwa sababu gani.
Kutoa wito kwa abiria wote kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana serikali ilishaadhimia kwamba tiketi zote unatakiwa ukate tiketi kwa njia ya mtandao. Kwa tiketi yako unaweza ukakata kupitia kwenye website au unaweza ukakata kwa kutumia simu, tupate ule ujumbe wa simu, au unaweza ukakatiwa tiketi na ukatolewa kwenye mashine ya POS, point of sale machine. Kwa hiyo ni kosa kwa mujibu wa sheria kukuta wewe abiria una tiketi iliyoandikwa kwa mkono, na kwa bahati ni kosa kwa mmiliki, ni kosa kwa kondakta na ni kosa kwako wewe abiria. Kwa kutumia sheria ya EFD ya TRA, tukikuta huna hiyo tiketi unaweza kuadhibiwa na kupigwa faini wewe abiria, na faini yetu ni kuanzia 30,000 mpaka milioni 3 wewe abiria ukikutwa na tiketi iliyoandikwa kwa mkono. Kwa hiyo naomba nyinyi abiria mko kwenye basi hili mwe mabalozi, mtoe elimu. Na kwa mmiliki tukikuta ameandika hiyo tiketi kwa mkono, faini yake ni 250,000, au tunaweza kumpeleka mahakamani, na ukipelekwa mahakamani na ikithibitika anaweza kufungwa kwa mujibu wa kanuni ya usafirishaji ya mwaka 2020 ya magari ya abiria. Sambamba na hilo, tunajua kuna changamoto baadhi ya sehemu kunakuwa kwamba hakuna mtandao, lakini tunasema yule kondakta anatakiwa kuwa na mashine ili akifika sehemu ya mtandao aweze kutolea tiketi ambayo kumbukumbu zake serikali inaweza kuzitunza kumbukumbu zako kwa miaka zaidi ya 5 mpaka 10. Na faida kubwa ya tiketi mtandao, kwanza kwa wamiliki wanakuwa na uhakika na mapato yao ambao wanaingiza, lakini pia kwa serikali inakuwa na taarifa za abiria ambao wamesafiri kwa kipindi fulani muda wote. Tatu, sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa la kupotelewa mizigo. Mnatakiwa pia uhakikishe kwamba ule mzigo, kondakta hakikisha kwamba unauwekea lebo kulingana na siti mtu aliyokaa. Na nyinyi abiria mhakikishe hiyo ni haki yenu. Hakikisheni kwamba mzigo unapoweka kwenye buti, mzigo huku ulio ndani ni jukumu lako kuulinda, lakini mzigo ambao unawekwa kwenye buti ni jukumu la kondakta na dereva sijui na fundi kuhakikisha kwamba huo mzigo unalindwa, na sheria inawataka.